Bana, one of the sad story ambayo inaendelea kutrend na kumake headlines on social medias ni kifo, I mean, ni story inayohusisha kifo cha aliokuwa msanii wa rap amapiano na songwriters, I mean, Costa all away from South Africa. Bana, mimi ngoja nikupe details, I mean, in full. So sad kwa kitu kinachoendelea kutokea kwenye entertainment ya muziki, especially in Africa. I mean, nikizungumzia South Africa as the main point. Bana, alianza AKA kama mwimbaji wa, I mean, mwimbaji wa rap kufariki kwa baada ya, I mean, baada ya kupigwa risasi, afu then Jumapili ya jana usiku msanii anayetembea kwa jina la Costa ambaye ni msanii wa mapiano na rap as well and then ni songwriter, ni kwamba amefariki dunia baada ya kudondoka kwenye stage mara mbili. Na ni kilicho nyuma ya story kama hii hapo hivi ni kwamba msanii huyo Costa anayetembea kwa jina la Costa ni kwamba alikuwa na ugonjwa wa kifafa na ndo uliopelekea, I mean, kifo chake msanii huyo hapo. E bana, mimi ngoja nikupe historia fupi ya maisha yake, of course ya muziki na maisha yake ya uhalisia kabisa, nikizungumzia biological really name, awards ambazo mshikaji amewahi kuwin, and then relationship nikizungumzia girlfriend wake, and then gender of course, net worth nikizungumzia utajiri wake, age and actually the parents or the family that was actually, I mean, behind the guy. Nikianza na surname, mshikaji alikuwa anaitwa Costa, and then herufi za mbele ni Titch, and then really name ambalo ni jina ambalo ni kwamba mshikaji alilopewa na, I mean, na wazazi wake na alikuwa anatumia ni Costa, and then inalofuatia ni Tisobanoglas, and then occupation kama tunavyoelewa mshikaji alikuwepo ni rapper, the same side alikuwepo ni dancer, the same side mshikaji alikuwepo ni songwriter of course. And then date of birth ni kwamba mshikaji kazaliwa mwaka 1995, and then he died on 11th of March actually 2023, which is actually on Sunday, I mean Sunday ya jana usiku ya hapo hivi. And then place of birth, I mean place of birth ni Nelspruit, Mpumalanga, South Africa. And then gender kama tunavyoelewa mshikaji alikuwa ni male, and then nationality as usual ni South Africa, relationship as usual ni kwamba ni single. Mshikaji hajawahi kuexpose kitu chochote kile kinachohusiana na maisha yake ya mahusiano au girlfriend wake au mwanamke aliyekuwa anaishi naye. Sasa baadhi ya vitu vikubwa alivyovifanya kwenye industry ya muziki, nikianza album wise, of course album ambayo mshikaji amewahi kutoa, extended play na baadhi ya vitu, I mean baadhi ya muziki, I mean ya music ambazo amewahi kutoa. Nikianza na album and extended play ya kwanza mshikaji aliyowahi kutoa ni kwamba inaenda kwa jina la Really Rapper Only, and then nyingine hii hapa nitakutajia kwa herufi ni OMWTE and then VB, and then ya tatu ni Wonderland EP, and then ya nne ni Gomland, and then ya tano ni Fallen King. Na baadhi ya nyimbo alizowahi kuzitoa mshikaji ni pamoja na Narakatha, and then Thembi, and then Active, I mean Activate, and then Stimela, and then Stinkti, and then inayofuatia ya sita We Alert, and then ya saba Hit That War, and then ya nane Geza, ya tisa ni Chivu, ya 10 ni Fezulu. Ndo nyimbo ambazo ni kwamba mshikaji amewahi kuzitoa. I mean baadhi ya performance au niseme Costa performance and presence. Actually the musician he has actually performed at festival and shows in South Africa. The singer actually has also appeared on TV shows, radio stations in South Africa. He has also performed at major clubs in the country, including actually the Sunday performance that resulted into his death. Ni kwamba actually let me just stop there and actually say may his soul rest in eternal peace. Bana, utajiri wake au nikizungumzia his net worth. Bana, nikizungumzia utajiri wake au his net worth has not been actually calculated at the time, but the artist was actually making a lot of money from I mean attending, I mean shows and festivals, song streams and views, I mean and video views actually on YouTube, on actually YouTube, I mean YouTube Music, Apple Music, Spotify, I mean on and some media platforms like actually Instagram. May actually his soul rest in eternal peace. That is actually a simple story of a rapper Costa, I mean, who died on Sunday night at the stage actually in South Africa. For more actually details or for more information, endelea kwa actually kufuatilia Scoop TV and scoop.com. I myself, I remain the Mr. Wise One, the Mr. Mansa. I go by the name of Abdulaziz Shabani Hussein. The simple calculation that I actually need from you guys, just subscribe, share the information, tell a friend to tell a friend to turn on notification, and then stay tuned for more videos.